Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Mwalimu AMOS NGOSHA, mwalimu wa neno la Mungu, na leo niko mbele zako muda huu, wewe ambaye unatazama mahubiri haya, ili kukuletea somo ambalo litakwenda kubadilisha maisha yako. Nahitaji nikufundishe juu ya somo fupi tu ambalo linahusu jinsi ya kupokea ahadi za Mungu, jinsi ya kupokea ahadi za Mungu. Jambo tutakwenda na mstari ambao utakuwa kama somo letu, mstari ule wa kitabu cha Mithali sura ya 8, mstari anazungumza ya kwamba nawapenda wote wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Nataka nikwambie, ili upokee ahadi ya Mungu lazima uwe na upendo pamoja na juhudi ya kumtafuta Mungu. Unapompenda mtu, unapohitaji kitu fulani kutoka kwa mtu, lazima uwe na upendo. Maana yake hata Mungu anahitaji watu ambao wanampenda yeye ili waweze kupokea ahadi zake. Ndio maana leo nakuletea hili somo ili liweze kuonyesha jinsi gani ambao unaweza ukapokea ahadi za Mungu. Jambo la kwanza ambalo nataka uelewe, lazima uelewe maana ahadi ni nini. Ahadi ni makubaliano au kitu fulani. Unapofanya ahadi, maana yake mmeweka makubaliano. Ahadi ni makubaliano, aidha ya jambo fulani, aidha ya pesa. Sasa ahadi, jinsi ya kupokea ahadi, maana yake unaposema unapokea ahadi, maana yake tayari mmeshaweka makubaliano kati yako wewe na mtu ambaye umeweka makubaliano. Lakini nazungumzia hapa ahadi za Mungu, maana yake makubaliano ya kimungu, kiroho. Ahadi za Mungu ni makubaliano kati ya mpango fulani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unapoweka ahadi na Mungu, maana yake umeweka makubaliano juu ya jambo fulani na Mungu wako. Lakini nataka nikwambie mambo muhimu ili upokee ahadi ya Mungu. Jambo la kwanza ni upendo kwa Mungu. Jambo la kwanza ni upendo kwa Mungu. Jambo la kwanza ni upendo kwa Mungu. Lazima umpende Mungu unapotaka kupokea kitu kwa mtu. Lakini utumishi unatumika namna gani? Kuna watu wengine ni wachungaji, ni manabii na wanavyotumika, ndio maana hawapokei ahadi za Mungu, hawapokei sababu ya namna utumishi wanaotumia. Lakini jambo jingine ambalo katika haki, lazima mtu wa Mungu ili uweze kupokea ahadi za Mungu lazima utembee katika kweli ya Kristo. Wako watu tunaona wanaanguka kiroho kwa sababu wanatembea katika njia zisizompendeza Mungu. Ndio maana leo nakwambia kuna njia ambazo lazima uzifanye ili uweze kupokea ahadi ya Mungu. Lakini jambo la tatu ni maombi. Kuna watu hawapokei baraka za Mungu, ahadi za Mungu kwa sababu gani? Hawana neno ndani yake. Mungu anasema eleza, njoo tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Haki ulionayo mbele za Mungu, una haki. Maana yake lazima ukae katika neno la Kristo, ulisome neno pamoja na kudumu katika maombi, ukimkumbusha Mungu kwa kile ambacho Mungu unahitaji akutendee. Lakini bila kusahau kwamba lazima umkabidhi Yesu maisha yako. Ili uweze kupokea ahadi za Mungu lazima uhakikishe kwamba Yesu umemkabidhi maisha yako yote. Maana yake anasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Maana yake unapompokea Yesu unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Maana yake lazima uwe na tabia zote za kimungu. Unakuwa na tabia ya uumbaji, sifa ya kiumbaji, na lazima uwe na sifa ya utakatifu. Lakini ili uweze kupokea ahadi za Mungu lazima umkabidhi Yesu maisha yako. Ndio maana anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Maana yake ukimpokea Yesu, ukimkabidhi maisha yako, maana yake una ahadi zote. Lolote muombalo ombeni kwa jina langu, nanyi nitawatendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo tunapozungumzia utumishi, utumishi ni hali ya kumfuata Mungu vile anavyotaka utumike, sio vile unavyotaka wewe kumtumikia. Maana yake unapotaka kumtumikia Mungu, utumishi, namna ya utumishi, lazima ufuate kile ambacho anataka Mungu, sio jinsi unavyotaka wewe. Ndio maana watu wengi wanashindwa kuendelea katika huduma zao, wanashindwa kuendelea kupokea baraka za Mungu, ni kwa sababu wanafanya vile vitu ambavyo wanavitaka wenyewe.